Bwana, hujambo na uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Truth Media? Nipende tu ni kukaribisha hapa kunako dimba la Benjamin William Mkapa kuja kuwashuhudia wananchi wakifanya yao. Wananchi wameamua, wananchi wanahitaji kuvunja mwiko na kutinga katika hatua ya robo fainali ya shirikisho barani Afrika, huenda wakiafikiwa hivyo. Na ili kufika huko basi lazima wapite dhidi ya Real Bamako katika mchezo wa leo, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili usiku hapa hapa kunako dimba la Benjamin William Mkapa. Nazungumza na Fumarson ama ukipenda mwite Fumau Mashairi bin Mjeje.
Jeje.
Bwana kaka, kwanza salamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Khairi.
Khairi ya nabi khairi walillahi alhamdu. Kaifa anta sheikh?
Nashkur Allah. Wa kaifa anta?
Bi khair sheikh.
Wa kaifa anta ya habibati ya hayuni?
Bi khair bi khair bi khair.
Bwana, leo nakuona mapema sana, tayari ushawasili kunako dimba la Benjamin William Mkapa. Kusudio lako kubwa hasa ni nini?
Labda niwaambie Bamako ameakanyaga hantumu anchi salama, pira pasi zigizaga ncha moto antakiona, wakija kustukaga mayele kasha tetema, leo hapa hatoboi cha moto atakiona, pasi kama milioni Bamako ataumia, kule Azizi Stefani mayele kantangulia, imewekwa penetration mayele kaunganishia, Bamako hoitwa abani wapo chini wameloa wamenyeshewa na mvua. Kazi wanayo kaka
Bwana, kumbe leo Lil Bamako atalowa.
kabisa, ataloa atanyeshewa na mvua.
Maandalizi yenu kama mashabiki, unajua mashabiki nyinyi ndio watu wa kamati ya roho mbaya.
Ndio
Haya, kamati ya roho mbaya, mmejipangaje kuhakikisha vibe la kushangilia kuanzia dakika ya mwisho mpaka kunako dakika 90?
tulichomfanyia Mazembe tunaenda kurudia. Tulichokifanya kwa Mazembe tunaenda kurudia. Kwa hiyo vibe letu lile lile, lazima tuondoke na pointi 3.
Labda shairi ambalo umeliandaa leo endapo utatokea ushindi.
Nitaliandaa nikiwa dimbani, naangalia mpira huku naliandaa. Nikitoka kwanza kutafuta wewe.
Na mimi najua kabla hapo kuna kitu pia shairi umeliandaa jingine, basi tulipata.
Bamako hantumu anchi tutampigia boli, one pass one touch wataiona shughuli. Lengo letu wananchi twende robo fainali. Leo hapa hatoboi Bamako leo ataloa.
Siku zote baada ya kukosa sana kwenye mchezo wa FA, Kennedy Musonda, baadhi ya mashabiki mkamtetea mkasema bwana huyu ni mchezaji wa bei ghali, ni mchezaji wa mechi kubwa, ni mchezaji wa kimataifa na hii ndio michuano ya kimataifa.
Naam.
Unadhani leo kila alichokifanya dhidi ya TP Mazembe utakishuhudia leo?
Ya kitaenda kurudiwa, kitaenda kurudiwa na imani Musonda ni mchezaji mzuri, kwa hiyo ataenda kurudia.
Hata kumsindikiza na shairi.
Aliletwa na injinia kwa kazi moja kufunga, na leo atatupia huyo Kennedy Musonda. Ni swala la kusubiria, tamalizia kina cha mwisho.
Kwa akifunga leo mambo ni bulbul.
Bulbul kabisa, hamna shida.
Hamna shida. Huenda leo mkamkosa Sure Boy kutokana na shida aliyoipata ya kuondokewa na mtoto wake kipenzi Faisal Salum Abubakar, pengine atakosekana. Unadhani Mido Bamia kukosekana kwake, unadhani leo labda nani na nani pale kwenye pacha wakianza kidogo nafsi itapoa na nafsi itatulia?
Mudathir Yahya Bas akicheza na Yannick Bangala kama alivyoanza na TP Englebert Mazembe. Yeah.
Khalid Aucho sasa hapo kuna anabaki mmoja, Khalid Aucho na Aziz Ki. Nani aanze nani atoke?
Khalid Aucho na Stephane Aziz Ki different numbers, different place wanazocheza. Aucho ni mkabaji, Azizi mshambuliaji.
Nimesema hivyo kwa sababu katika mchezo uliopita alianza Yannick Bangala, Khalid Aucho force number 10 akacheza Mudathir Yahya, Pesa Aziz Ki akasubiri benchi. Ndio maana sasa hapo hujawataja wawili. Je, kwa maana hiyo nani arudi imradi Mudathir either acheze namba 8 ama acheze namba 10, kwa maana kwamba Aucho akiingia maana Mudathir Yahya anarudi namba 10. Aziz Ki akiingia maana Mudathir Yahya anarudi namba 8. Wewe unaona yupi aanze?
Aanze Aucho.
Kwa nini Aucho?
Aucho professional players na game hizi anazijua, japo sisemi Mudathir azijui, anazijua, lakini Aucho ni professional player anasema hivyo. Kwa hiyo ningetamani kumuona leo anaanza. Yeah. Style of play na Mudathir differ.
Tofauti wanavyocheza. Kwa hiyo natamani kumuona leo Aucho akianza.
Adolf Hitler wa Kizanzibari, Ibrahim Bacca barani, vipi utamani kumwona? Manake kadi anapopewa mechi basi kinachofuata ni matusi tu ndani ya pitch.
We have a good players, nasema we have quality players. Kila mchezaji akipangwa nafasi ambaye mchezaji mwenzie amereplaciwa basi ataperform vizuri, naamini hivyo.
Bwana, tumalizie kwa shairi la mwisho, nami nikuache ufanye maandalizi.
Pilela Yanga chemistry ni mipasi mipasi. Aziz Ki atomic list anashinda na kuassist. Mayele ndo catalyst akishinda toa vibrant. Leo Bamako hatoboi hilo na kuhakikishia.